Kitu kingine ambacho huwa anaonekana kama ni waajabu, nina ulemavu mkubwa sana wa kusimamia ukweli.
Ubarikiwe.
Yaani huo ndio ulemavu wangu mkubwa sana. Na huo ulemavu nilionao huwa sielewi utapona lini.
Usipone, uendelee.
Na ninawaomba sana hata nyinyi wenzangu, hivi mlivyokuja mwe na mioyo hiyo hiyo hata kwa mtu mwingine yoyote mtakayekutana naye. Iwe ni Yesu, iwe ni Yesu, mwambie Yesu nimetoka kwenye kikao cha kumshukuru na kumpongeza Rais Magufuli. Iwe ni Mtume Muhammad umekutana naye, mwambie Mtume nimetoka kwenye mkutano kumshukuru na kumpongeza Mheshimiwa Magufuli.
Asante baba. Asante.
Ninawasihi msiwe ni watu wa kuyumba.
Haleluya.
Msiyumbe kama boti kwenye maji.
Asante mtoto wa mwanamke mwenzangu.
Kuna siku moja Rais Magufuli alikuwa anasimulia alipokuwa anasoma Iringa, anasema alikuwa anakwenda mahala anawanunulia wazee pombe, alafu anakuwa anacheza zile bao na nini. Lakini anasema akiwatibua wale wazee, wale wazee muda huo walikuwa wanamwambia wewe kijana ufai kabisa. Kutoka pale rais alijifunza kwamba kumbe kuna watu wana msimamo hata kama utafanya jambo. Msimamo maana yake nini? Simamia iliyo kweli bila kuvutwa kuwa sehemu ya kusema uongo. Mkifanya namna hiyo, ipo siku hata mkoa wa Mbeya tutaubadilisha jina. Maana hili jina hili na lenyewe hili nalo wakati fulani huwa liliwekwa. Hii Mbeya Mbeya, yani kama mtu Mbeya Mbeya hivi. Kumbe sio kweli. Inawezekana tukaita mkoa wa Ngosi. Lakini kwa nini tunayasema haya? Mimi bado nawasisitiza sana wazee wangu katika nia ya dhati ya kumpongeza na kusema asante kwa rais. Simameni imara kuyafafanua mengi aliyoyafanya. Ukitaka mambo makubwa na mengi aliyoyafanya, hata kwenye chama huwa tunapeleka taarifa. Zipo mkoani kwetu, zipo. Lakini ndugu zanguni, nyinyi kwa kuwa mmesema ni wazee, basi uzee ni pamoja na kuikumbuka Tanzania ya zamani. Hapa ilikuwa inafika kipindi kwenye hii mikoa inakuja bilioni 1 kwa ajili ya kutengeneza barabara. Wanagawana kwanza kama milioni 500 kwanza.
Kweli baba.
Halafu hii milioni 500 kigreda kinapita kushoto, kinarudi tena kulia, barabara imeshatengenezwa. Haya madaraja juzi mlioyaona yanaua watu ni madaraja ambayo pia yalitengenezwa kwa kuruka hatua za kiukandarasi, na zilirukwa makusudi kwa sababu ya ulafi na uroho wa fedha. Lakini rushwa na dhambi ya kula fedha za umma zimekuja zinaua wenzetu wasio na hatia.
Kweli kabisa. Kweli.
Tanzania muirejeshe nyuma, halafu ndipo tusimame imara kusema ya kesho. Imefika wakati hata kwetu viongozi tumeshindwa kutofautisha neno uadilifu na umasikini. Yaani viongozi wengi bado tunadhani uadilifu ni umasikini. Kwa hiyo kumbe inawezekana bado tupo viongozi wengi ambao tunaogopa kuwa waadilifu kwa sababu uadilifu ni umasikini. Sijui kama mnanielewa. Yaani ukisema wewe ni mwadilifu, huyu naye atakufa masikini. Ndugu zangu, uadilifu ni utajiri.
Sana.
Uadilifu ni nini ndugu zangu? Ni utajiri. Kuwa mwadilifu haimaanishi sasa ubweteke tu, usiwe mfanyabiashara, usichakalike kufanya maisha yako. Hapana.
Kuwa mwadilifu maana yake ni kuzitafsiri rasilimali za umma kuwa na tija kwa watu wengi.
Mmefikiri jambo jema sana. Wakati mwaka huu tunaumalizia, kwangu mimi ni wa historia kubwa sana, kwa sababu nilipata fursa ya kupongezwa nanyi wazazi wangu wa mkoa huu. Na wakati ule nilikuwa na hofu hivi, nawaza sasa haya mambo yatakuwaje. Lakini namshukuru Mungu ambaye amewapa busara, amewapa hekima ya kuwaza kwamba sasa mtoto tulishampongeza, sasa tumpongeze mzazi aliyetuletea huyu mtoto. Kwa hiyo mmewaza jambo jema, na mimi niungane na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Jambo mlilowaza ni la busara sana, ni la hekima sana, na kwa sababu limewazwa na wazee, basi hata sisi vijana tutaungana nanyi bila shaka kwenye hili, kwa sababu hata sisi tunayo mengi ya kumpongeza Mheshimiwa Rais. Lakini wazee wetu mmeongoza njia na sisi tutawafuata huko mnakoelekea. Tuko pamoja nanyi. Lakini pia imesomwa tathmini hapa, sitazungumza kwa kirefu. Ninawashukuru sana sana kwa mambo makubwa hayo mlioyafanya. Si jambo jepesi, na kama alivyosema mkuu wa mkoa, maneno huwa ni mengi, lakini wazee wangu mkajitia moyo, mkasema jambo hili lazima tufanye. Kwa hiyo ninawashukuru sana kwa moyo huo. Ni hali ya kawaida. Moyo wa mwanadamu ni kama kichaka na unabeba mambo mengi sana. Na kwa hivyo, kwa sababu hata sisi tumekaa humo ndani tunazungumza haya maneno mengi ili kuweka huu moyo ambao ni kichaka, basi ukae na kichaka chake badala ya kuambukiza wenzie ubaya. Maana kwa sababu ubaya wa moyo wa mtu huwezi kuuona. Wako watu tunaweza kuwa sisi sote hapa tuna nia mamoja, lakini yeye mawazo yake yako mbali kabisa. Sasa huyo ndo tunamuomba Mwenyezi Mungu amsaidie kinywa chake kuhusu haya tuliyokubaliana hapa kinyamaze, kituache sisi wengine tuzungumze tulioelewa kwa nini tuko hapa leo. Maana Biblia inasema maneno huumba. Kwa namna hiyo hiyo maneno ni kama mshale, yanaweza kumuumiza mtu. Na kwa hivyo sisi watu wengine huumia kiongozi wetu wa nchi anaposemwa vibaya ama anapotukanwa, tunaumia. Na hata humu ndani tupo tunaoumia. Lakini pia tupo tunaofurahi sana tunapomuona akiwa na afya njema, tunapomuona mzima, tunaposikia leo kazindua hiki, kesho kutwa kazindua kile, basi tunasema Mwenyezi Mungu alhamdulillah, kiongozi wetu ni mzima, ana afya. Tunaendelea kumshukuru Mungu na kwamba Mungu uendelee kumweka kiongozi wetu, aongeze juhudi katika haya anayoyafanya, afanye mengi zaidi. Yumkini na sisi kama alivyosema mkuu wa mkoa, Mbeya yetu itabadilika kadri miaka iendavyo. Jamani, kama ukiona gorofa kubwa kama lile pale Meta, si unajaribu kuwaza kwamba watu wote tukiambiana magorofa hapa tutakuwa tukielekea pale, alafu ndo tunawaambia tushafika sasa. Tushafika Mbeya, si ndio jamani? Sasa haya tunatamani yafike sehemu nyingi sana. Wengi wenu pengine hamjapata fursa ya kufika Mpuguso, ameeleza hapa mkuu wa mkoa, kule nako kuna magorofa ya kutisha. Kwa hiyo tunatamani yawe sehemu nyingi, tusiwe na sehemu chache za mifano. Na kwa namna hiyo hiyo ndio maana hawa wanaosema maneno ambayo yanaweza kumkatisha tamaa kiongozi wetu ambaye tumekusanyika hapa kumshukuru na kumpongeza, tunaazimia na naamini kila mmoja wetu atakuwa akitafakari wakati tunaelekea kwenye hiyo siku ya kumpongeza ambayo haijatajwa hapa, lakini naamini wakishakaa, kwa sababu mkuu wa mkoa kama mgeni rasmi ameshalipokea azimio hilo na amesema anaunga mkono. Sasa yeye kama mwakilishi wa huyo kiongozi wetu mkubwa sana, Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, yeye ndio mwakilishi wetu hapa, na kama yeye amekubali, sasa wazee tunayo nguvu ya kusonga mbele na azma yetu ya kumpongeza rais.
Ndugu mgeni rasmi, sisi wazee kwa kushirikiana na wadau mbalimbali ndani ya mkoa wako wa Mbeya tuliamua kumpongeza Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson baada ya kuona na kuridhika na utendaji wake wa kazi akiwa bungeni na kazi anazozifanya nje ya bunge, ikiwemo kukuza utamaduni, michezo, kuwafikia Wahitaji kama yatima, watu wenye ulemavu, wajane na misaada mbalimbali kwenye taasisi za umma na binafsi. Tathmini. Ndugu mgeni rasmi, katika pongezi hizi tulifanikiwa kwa 99% kwa sababu tulipanga kuwa na washiriki 350, lakini walioshiriki walikuwa 720. Washiriki wote walijigharamia kwa nauli ya kuja na kurudi walikotoka. Ndugu mgeni rasmi, katika kufanikisha shughuli hii tulialika vikundi 45 vikiwemo vya kijamii, mashirika na taasisi za umma, ikiwemo shirikisho la walimu jiji, na vikundi vyote hivi vilishiriki kikamilifu kwa hali na mali kufanikisha shughuli hiyo. Tunawashukuruni sana. Ndugu mgeni rasmi, pongezi zetu za dhati tunazileta kwako binafsi, mkuu wetu wa mkoa wa Mbeya, pamoja na ofisi yako yote kwa kuturuhusu jambo hili muhimu kufanyika, kwani ulikuwa na uwezo wa kulizuia lisifanyike, lakini kwa hekima na busara zako hukufanya hivyo. Hii inamaanisha kuwa unathamini mchango wa Mheshimiwa Naibu Spika katika mkoa wako na taifa kwa ujumla. Pongezi hizi tunazitoa kwa wakuu wa wilaya zote ndani ya mkoa wa Mbeya kwa kuruhusu wazee na vikundi kutoka katika wilaya zao kushiriki katika pongezi hizo. Asanteni sana. Kipekee tunamshukuru mkuu wetu wa wilaya ya Mbeya Mheshimiwa Paul Ntinika kwa ushauri na ushiriki wake katika kufanikisha pongezi hizi tangu mwanzo wa wazo mpaka mwisho wa tukio. Usimamizi wake ulitupa moyo sana katika kufanikisha swala hili. Asanteni sana. Mwisho, shukurani zetu za dhati zimwendee Naibu Spika Dr. Tulia Ackson kwa moyo wa unyenyekevu, kwa kuheshimu na kukubali wito wa wazee na kushiriki katika pongezi hizo. Tunarudia kuwashukuru wote mlioshiriki tathmini hii ya pongezi kwa Mheshimiwa Naibu Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asanteni sana.